Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Hii dhikri hii kazi yake ni kukupa nguvu wewe ubaki kwenye kudumu katika kumtii Allah. Unamwambia Allahumma, e Mola uliyetukuka, a'inni, nisaidie mimi, kwa sababu nina mapambano. Mwanadamu baina yake na taa ana mapambano makubwa, ana mapambano ya nafsi. Nafsi yake haipendi mazuri. Nafsi hii hii ambayo mtu hawezi kukaa dakika 5 katika msikiti, mtu huyu huyu aweza kwenda kukaa kwenye banda la mpira dakika 90. Au si kweli? Dakika 5 msikitini zinamkera, anaona anapoteza, anaona amechoka, lakini huyu huyu aweza kwenda kukaa dakika 90. Sehemu dhiki, sehemu imejaa watu, sehemu moshi unammaliza, makelele, lakini yeye pia naye akaongoza kwa kelele. Na hapa penye neema kwamba uko kwenye himaya ya Allah. Hivi wadhania wewe ukaambiwa utaishi ndani ya ikulu, wewe una matatizo, una hofu. Ukamjua tu mtu huyu bwana ni mfagiaji ikulu, unasema si mwenzetu. Kwa nini? Ah, yule bwana ikulu kazi ni kufagia. Kwani afagia wapi? Ndani ya ikulu, si mwenzetu. Sasa we Allah amekuwekea nyumba anaojisifu Allah kusema wa anna almasajida lillah, hizi ni nyumba zangu. Alafu katika nyumba yake kakupa mara 5 kwa siku ingie. Hivi kwa nyumba yako ilivyo ndogo, pamoja na madhaifu tulionao, nyumba zetu ingia kila mtu, na nyumba yako inaingia kila mtu. Anaingia ni mtu umeridhika na yeye, ni mtu umempenda, au sio? Au yote anaingia kwako. Haingii ila yule utakayeridhika na yeye, utakayempenda. Sasa kama nyumba yako na uduni wake na udhaifu wake wanaingia watu maalumu vipenzi, hii ni nyumba ya Allah, kuingia ndani ni alama ya mapenzi ya Allah. Sasa wewe enda kwenye nyumba utakaopendwa na Allah, iwe nyumba hii haikupendezi, uende sehemu ambayo haiko mzuri kama nyumba hii, haingii mtu ila awe tohara msafi, au si? Hawezi kuingia hapa ila kama ana upungufu, lazima kwanza akajisafishe pale. Anaingia akiwa safi, pahali penyewe pasafi, pana kila sababu ya kuwa ni pazuri kuliko kule kwengine. Lakini utakuta kwa kuwa nafsi haipendi, nyumba hii yetu haijai, lakini zile nyumba mbovu zinajaa au hazijai? Na zinajaa. Subhanallah, nyumba hii mara nyingi watu huingia baada tayari shughuli imeanza ya ibada. Nyumba zile huenda tukaingia tukasubiri shughuli ije. Mpirani watu huingia mapema, si ndio? Simba si Yanga ije hapa saa 4 asubuhi kutakuwa kumeshona. Mpira ni saa 10. Tuko pamoja? Hapa kutaadhiniwa kukimiwe, ndio wewe kama utakuja ni wakati huo. Lakini kule ambapo hakuna kheri utatangulia ukashinde na njaa siku hiyo. Sehemu zile za jaa, sehemu hizi muhimu hazijaa. Kwa nini? Kwa sababu adui nafsi. Nafsi tabia yake inapenda ya upumbavu, inapenda mambo ya kukupeleka motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema huffatin naru bishahawat wa huffatil jannatu bil makarih. Moto umezungukwa na matamanio. Kila jambo la motoni nafsi yapenda. Kila jambo la kukufikisha kwenye moto wa jahannam nafsi yako hapo inakufa. Lakini pepo imezungukwa na machukivu.
Kila la kukupeleka peponi utakuta nafsi yako haipendi. Kwaweza kunahitajika katika jambo la Kiislamu watu watoe hapo. Basi yule mwenye nacho atatoa kile duni katika alivyo navyo. Na yeye ako nacho, pengine ana milioni 2 katika mali yake, lakini hapa atatafuta ile hela ndogo, hata sura yake imechoka. Katika ndogo pia ataangalia ile ambayo imechakaa chakaa, ile ndo aitupe pale. Lakini huyu huyu atakuja mambo ya upuzi, atatoa hela nyingi bila kuumia, kwa sababu nafsi inapenda yale maovu. Inna nafsa la amaratun bisu. Hivi ndiye adui wa kwanza huyu. Lakini adui wa pili katika maisha yako ni adui sheitani. Naye amesimama kando kukuangalia vipi wewe utakuwa karibu na yeye. Atumia kila mbinu ili kuweza. Ndipo pale utaona mahali pametulia, hapana matatizo, shetani aweza kufanya jambo dogo tu pakavurugika, nafsi zikaharibika, watu wakatalifika, nafsi zikapotea, kwa sababu shetani amekwenda amepaharibu. Shetani naye ni adui ya pili ambaye, lakini adui namba 1 ni nafsi yako, adui ya pili ni shetani. Anaweza kupaingia popote sana pale, hata hasa pale palipo na mazuri ndio shetani hupenda zaidi. Wasema shetani siku moja kikao chake cha wale askari wake vijishetani vinaofanya kazi ya kujaza gari la moto wa Jahannam kumshughulikia shetani, makanga wale wa shetani walizungumza kwamba kijiji fulani kina amani sana, tumejaribu lakini bwana kile kijiji wale bwana wameamua hatuwawezi, wale watu wa Mungu wale. Shetani akamwambia mmeshindwa, angojeni mimi mtajua mimi ndiye bosi wenu. Akaenda kwenye kijiji kile, wakapita wakamkuta mama akamua maziwa, ng'ombe maziwa asubuhi, meka jagi lake, anakamua ng'ombe maziwa, ana watoto mapacha, chakula chao ni kile ni yale maziwa. Shetani akaenda, yule ng'ombe amefungwa kamba kwenye tawi la mti. Shetani akaenda akatikisa kwa ghafla, ng'ombe akarusha mguu, piga jagi la maziwa lile, na mama mwenyewe chini. Mama kwa hasira, huyu amenimwagia maziwa, wanangu watakula nini le? Akiinuka kuna ile yale magongo ya kupondea mahindi yale zito, ameinuka nalo, amempiga ng'ombe, ng'ombe chini, ng'ombe amekufa. Baba akitokezea, ng'ombe yuwakata roho. Nini? Madamu na wampiga. Hii ndiyo riziki, yani kitega uchumi chetu. Bakora, piga mama mabakora, watoto walia, majirani wametokezea, vita vikaanza. Mji ule ukawa, kijiji kile kikawa watu wameweza kuharibikiwa. Kwa sababu alifanya nini shetani? Alitikisa nini? Mti. Kutikisa tu, ikawa ni kifo cha kijiji kizima. Famili inayomtetea baba, wengine wamtetea mama, ugomvi ule wakauana, kuonyesha kwamba shetani ni adui mkubwa wa mwanadamu baada ya nafsi yake. Na shetani hupenda palipotulia, akaweza kupavuruga. Ni waumini wakati wote wajue kwamba tuna adui shetani kama tulivyo na adui nafsi. Tuna adui shetani na shetani ana askari wake. Wakati wote wawe na tahadhari, na Qur'ani ikaweka njia ya kupambana na shetani ni pale unaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim.